Kama ambavyo mngetaka kusikia, ambavyo tayari hata mmeshasikia, ni kweli imetokea ajali hapo njia ya kwenda Dodoma, nje kidogo na mji huu wa Morogoro, ambayo imemhusisha Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Nchi za Nje, ndugu yetu Kabudi, na kwa kweli nilipata na mimi kama mkuu wa mkoa nilikuwa tayari niko kwenye ziara katika wilaya yetu ya Kilosa, ziara ambayo pengine naye alikuwa anakimbia kuja tushirikiane wote huko kuangalia shughuli za maendeleo kwenye jimbo lake la uchaguzi, lakini si tukiwa mbele imeshafika kata na tarafa ya Ulaya, tukapigiwa kwamba amepata ajali. Hiyo bidi tukimbie turudi, tumekuta ameshaletwa hapa. Tuwashukuru sana sana madaktari, na nimepata bahati na viongozi wenzangu kwa kumuona anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kweli anaendelea vizuri, Mungu amsaidie, tumshukuru sana Mungu. Basi lakini tukaona busara ni tumwachie apumzike. Madaktari wamemcheki, hana tatizo kubwa sana, anahitaji kupumzika. Yeye amepata matibabu vizuri tu, hiyo anaendelea kupumzika, alafu baadaye tutaona tena madaktari watatushauri nini, lakini ni watoe wa Tanzania, ni watoe watu wa Kilosa wasiwasi kama mzee Kabudi amepata hii ajali, lakini mshukuru Mungu sana, anaendelea vizuri, wasiwe na wasiwasi kabisa. Basi hiyo tu ndio nataka niwaambie, na naombeni mwajulishe wa Tanzania wala wasiwe na paniki, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Ndugu yetu, rafiki yetu mzee Kabudi anaendelea vyema, tumshukuru Mungu sana. Asanteni.
Na amepata ajali katika eneo gani?
Kihonda kwa chini, Kihonda kwa chini ndio amepatia ajali ya bodaboda, inaitwa bajaji basi. Lakini sasa polisi wanaendelea kwa face gate ilitokuwa ilikuwa kwaje. Sasa kwa hilo nafikiri tusubiri taarifa ya polisi. Asanteni sana, Mungu awasaidie. Hapa hawataona picha yake, hawaamini. Watoshe tu. Mzee Kabudi yuko salama salimini, hakuumia sana, hakuumia sana, yuko vizuri.